Kwa mwaka tunazalisha karibia akina mama 10,000. Zamani tulikuwa tunazalisha hadi 15,000 hapa Mwananyamala. Sasa hivi kutokana na ushirikiano wa hospitali nyingine namba imepungua kidogo. Kwa hiyo ni wamama wengi wanazaa. Kwa hiyo hiyo unaongelea Kinondoni tu, bado hujaongelea Temeke, Ilala na sehemu nyingine. Ambao sasa hivi Temeke wao wanazalisha karibia 15,000. Ilala nao huko huko 14,000, 15,000. Kwa hizo hospitali tatu tunaongelea 45,000, 40.
Na kwa mwezi jumla ya wazazi ambao wanazalishwa hapa,
Hapa tunazalisha kati ya 900 mpaka 1200.
labda ungeanza kwa mwezi.
Kwa mwezi tunazalisha kati ya 900 mpaka 1200. Kuna msimu na msimu. Kuna msimu ambao wamama wanakuja kujifungua ni kidogo, na kuna msimu ambao wamama wanakuja. Sasa hivi tuko kwenye msimu ambao wamama wanajifungua ni wengi. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kukuta kwa siku tunazalisha wamama 30. Yaani kuanzia asubuhi mpaka asubuhi wamama 30. Saa nyingine hadi 40. Zamani tulikuwa tunazalisha 60. Kwa hiyo kuna msimu na msimu. Msimu wa kuanzia mwezi Februari mpaka Julai ni msimu ambao wamama wengi sana wana. Hata ukija wodini kule utakuta vitanda vina wamama wawili watatu. Kwa hiyo wakishajifungua wanapisha wengine wanaingia hivyo hivyo.
Okay.
Yeah. Watoto kuibiwa sawa inatokea, lakini sio kitu cha kawaida sana. Kwa sababu hiyo inatokea endapo labda mtu amekuwa akitafuta watoto muda mrefu hapati. Kwa anaweza akaja hospitali akadanganya yeye mjamzito. Kwa hiyo kama mpo makini kutokana na wingi wa watu, mnaweza kukuta mmejisahau kidogo, mtu kajifungua kaacha mtoto wake ameenda kuoga, mwingine ndo anakimbia na mtoto anaondoka. Lakini sasa hivi tunavyofanya ni kwamba mama akishajifungua anakabidhiwa mtoto wake na wanawekwa sehemu ambao wanakuwa chini ya uangalizi wa manesi. Kwa hiyo mama akishajifungua, baada ya kila kitu kumalizika, mama anakabidhiwa mtoto wake anakaa naye. Kwa hiyo shida ya kuibiwa watoto siku hizi haipo kivyo, kwa sababu kabla mtu hajapelekwa chumba cha kujifungua lazima tujiridhishe kweli ni mjamzito. Haendi tu hivi hivi. Kwa hiyo kama ni mjamzito ukienda ukishajifungua unakabidhiwa mtoto wako, na sio watu waingie ovyo ovyo. Kule wanaingia ni wafanyakazi tu na manesi. Na mama mjamzito ambaye amekuja kujifungua. Mama ambaye sio mjamzito kuna wodi tofauti anakaa akisubiria uchunguzi wake umalizike. Kwa hiyo kama akijulikana mjamzito ndo anaenda chumba cha kujifungulia. Kule chumba cha kujifungulia ndo watoto wanapowekwa pamoja na mama zao. Na baada hapo wakishajifungua wanakaa chini ya uangalizi mpaka wanaporuhusiwa. Na wanaporuhusiwa lazima wapewe karatasi maalum inaonyesha kwamba huyu alikuja mjamzito, amejifungua, na huyu ni mtoto wake kweli, alijifungua saa ngapi, kila kitu kimeandikwa. Kabla hajatoka walinzi wanakagua kuhakikisha kama kweli huyu mama ndio mwenye mtoto.